Ruto kuvaa sare za kijeshi ni kumaanisha amengojea Gachagua atume wale magunu wake, nalo tutaua mmoja baada ya mwingine, au wenye anatuma hata hapo State House wakuje na mshale wamekuja kuua huyo jeshi. Sasa sisi tunawaambia Ruto yuko ready, naona amevaa sare za kijeshi kulinda nchi na atalinda nchi. Na Gachagua umengojewa sasa, umengojewa, wewe ndio unapayuka, wewe ndio unapayuka. Ruto amekungojea, na sasa hii Ruto acheki, na sasa hii Ruto arudi nyuma, na sasa hii Ruto ameshaona mumekuja kuhatarisha maisha yake, na yeye huwa hacheki. Na Ruto si muoga, na Ruto sio mtu mnaweza lecture. Saa hii tanzia Ruto aingie kwa serikali hajaivaa hizo sare za kijeshi. Mnafaa mjiulize kwa nini amevaa, maana yuko ready kwa war. Kuna jamaa ameenda pale, ameenda State House, ati anasema ametumwa na shetani. Mimi najiuliza huyu shetani wa Wakenya ni nani? Na kila mmoja anajua shetani wa Wakenya ni Gachagua. Kwa hivyo huyu shetani mwenye ametumana Ruto auawe, tunataka huyu jamaa, kwa sababu pale State House ni mahali hata huwezi karibia, ni mahali huwezi karibia, na ule mtu mwenye alikuwa pale ndo anajua mpaka vile kunakaa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mambo ati mtu anakuja pale State House anasema ametumwa na shetani. Shetani ni spirit bwana, eh? Tuache kudanganyana. Huyo shetani mwenye ametumana State House si mwingine ni Riggy G. Maana yeye ndo adui wa Ruto sana. Sasa ati kwa sababu Ruto ati pia amevaa mavazi ya kijeshi. Mimi acha niseme hivi, Ruto kuvaa mavazi ya kijeshi, hata Uhuru Kenyatta rais ambaye alikuwa, si hata alivaa mavazi ya kijeshi. Kwa hivyo ile kitu tunataka tuseme hivi, Ruto ni amri jeshi mkuu. Hii mambo ya kusema sijui ana disrespect ati wanajeshi, ati vile amevaa hiyo uniform, tuache kudanganyana hapa hivi. Ruto ni amri jeshi mkuu na anastahili kuvaa hizo uniform za kijeshi. Tukiangalia hata huyu rais wa Burkina Faso, si anakwanga amevaa hizo nini uniform za kijeshi. Tukiangalia marais wengi wanakwanga wamevaa hizo uniform za kijeshi. Nashangaa sana mtu anakuja kusema ati hata Ruto avae uniform za kijeshi ati yeye bado ni one term. Mimi wacha nikuambie, hii Kenya kutoka uanzilishi wa taifa la Kenya, rais ambaye ameshaienda one term, nataka mniambie ni nani huyo. Kwa hivyo hii kitu ya kuja kudanganyana, tuache kudanganyana. Hakuna mahali Ruto ati juu amevaa nini hizo sare za kijeshi ati sasa yeye ana disrespect wanajeshi. Hakuna kitu kama hiyo. Na mimi nataka niseme hivi, tumeona hawa mabloga, hawa makatels, mabloga makatels wa Gachagua ndo wanaropoka wakipayuka, hawalali. Na mimi nasema simungoje twende kwa ballot. Mbona sasa hivi mnaingia uoga? Mnaanza kutumana pale kwenda kuhatarisha maisha ya rais. Sasa hii ndio huyu mwanajeshi ndio huyu amepigwa na mshale hapo hivyo. Nataka tuulize sasa. Nataka tuulize juu mlikuwa mnasema ati Mheshimiwa Rais Ruto ati sijui ameua vijana sijui nini. Sasa nataka tuone na nyinyi pia mtatetea huyu jeshi, mtamtetea huyu jeshi, mtamtetea. Nataka tuone sasa kina Kalonzo Musyoka, nyinyi ndio mnaongea. Tunataka tuone nyinyi ndio wenye mnaongea na kuongea kabisa. Yenye nilisikia Kalonzo Musyoka anasema ati hata yeye akikuwa rais ati ataondoa hizi affordable house na kila kitu. Wewe badala useme utaongeza, unasema utaondoa. Wewe si rais. Kwa hivyo mimi nataka ile kitu nataka saa hii. Juu huyu ni mtoto wa mwanadamu mwenye ameuawa. Mwenye amedungwa na mshale, mtu innocent, hajakosea, mtu alikuwa kwa kazi. Amekufa akiwa kazini. Nataka nione sasa nyinyi wanaharakati ambaye nyinyi ndo mnaingia kwa street. Nataka nione wanaharakati mnasema nini. Nataka tuone sasa, tumeweka sahi macho kwenyu nyinyi wanaharakati mwenye mnaingia kwa street na kuanza kudemonstrate na magunzo wa Gachagua. Nataka tuone mtasema nini. Kwa sababu huyu alikuwa kazini. Yeye ni mtu innocent, hajui chochote. Adui ametoka huko hivyo. Amekuja tu kama mtu wa kawaida, kumbe amebeba silaha.
Amebeba silaha. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sahii mahali Kenya imefika,
Kwa hivyo unasema wale watu ule mtu aliua ule askari alikuwa alitumwa na Gachagua, alikuwa ni guni wa Gachagua.
huyo ni gunu wa Gachagua. Maana huyu Gachagua is the same person mwenye alikuwa anaamkia
Pia anzia hapo hivyo, mwenye aliua ule GSU alikuwa ni guni wa Gachagua ametuma, ndio maana Ruto amevaa uniform. Tuendelee.
huyo mwanajeshi,
Nini GSU aliuawa State House.
huyo jeshi mwenye ameuawa ni gunu wa Gachagua ndo amemuua.
Anza hapo.
Huyo jeshi mwenye ameuawa kwa mshale ni gunu wa Gachagua ndo amemuua. Kwa ajili Ruto amevaa sare za kijeshi. Unaona, kwa sababu Ruto amevaa sare za kijeshi. Ruto ni mwanajeshi mkuu, ni amri jeshi mkuu, na yeye ni rais na anaruhusiwa kuvaa hizo sare. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mchezo ambayo tunachezeana hii, tuliona Mheshimiwa Rais Ruto akiwa ameenda kule Nyanza, mtu akampiga na kiatu. Hii mambo ya kudharau Mheshimiwa Rais Ruto itaisha. Tumeona vijana kwa mtandao wakimweka mpaka kwa sanduku akiwa hai. Saa hii sasa mumekuja na mbinu ingine, mnatuma mtu anaenda kama innocent person, kumbe amebeba silaha. Mimi nasema huyu jamaa afinywe makende kabisa, mpaka aongee nani amemtuma. Afinywe kabisa, afinywe. Pale State House sio mahali pa kwenda kupeleka ujinga hiyo. Na hizo pesa zenye umepatiwa, hizo pesa zenye umenunuliwa nazo, utakuja kujua kwa umbwa ni nje. Hii ni mchezo mbaya sana. Mtu kama rais ako hapo kikatiba, hakuna ati sasa mtu hata kama unachukia Mheshimiwa Rais Ruto, haibaki ati sasa unaenda ati unaenda. Huyu ni mtu alikuwa ametumwa kwenda kuua Ruto. Huyu ni mtu alikuwa ametumwa kwenda kuua Ruto. Ati kwa sababu Ruto ameruhusu State House, vijana wanaweza ingia huko. Sasa huyu anaharibia wale walikuwa wamepata nafasi ya kwenda State House. Unaona vile shetani anafanyanga mambo? Vile shetani anafanyanga mambo, ambaye ni Gachagua. Ruto alikuwa ameweka State House kama nyumba ya Wanakenya wenye wanaenda pale. Lakini saa hii shetani mwingine ambaye anajulikana ndo adui wa serikali, ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye aliimpichiwa. Saa hii anaenda kutumia mtu kwa sababu Rigathi Gachagua ndo mmoja mwenye alilalamika akasema ati Ruto amefanya State House kama nini? Ati amedharau State House. State House ni nyumba yetu. State House ni nyumba ya Wakenya. Na ndio kwa maana hutawahi kuwa rais, maana wewe hauwezi ruhusu Wakenya waende State House. Saa hii sasa mumebadilisha mbinu, ati mnatuma mtu mmoja aende aharibie watu mamilioni wasikanyage State House. Hii ni kitu ingine mbaya sana. Ndo nasema viongozi hao viongozi mnaona opposition hawa. Hawa ni moto wa karatasi yenye ikipigwa na upepo wameisha. Saa hii nyinyi sasa, huyu mwenye ametumwa State House ameenda kuharibia watu. Vijana walikuwa pale State House. Sasa huyu ametumika aenda haribie. Maana sasa saa hii State House kunaenda kuwekwa sasa security. Na mimi najua Mheshimiwa Rais Ruto ni mpenda watu. Hii peke yake haiwezi fanya akatae watu wamtembelee huko. Tunajua adui ni nani, tunamjua, na si mwingine ni Rigathi Gachagua na watu wake. Same same Rigathi Gachagua tumeona ameanza kupigana vita na wamama na wanawake. Kwa parliament alikuwa anapigana na wamama na